Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameonya wabunge wa bunge la Uganda kwamba vikwazo vitakavyowazuia kufanya biashara na Marekani vinaweza kuwekwa kwa wale watakaohusika na kupitisha kwa sheria ya kuwafunga wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na uhalifu wa kundi la LGBTQ. Jean-Pierre ametoa maoni hayo mapema wiki hii katika mkutano wa waandishi wa habari ambapo amesema ikulu ya Marekani ilikuwa ikiangalia kinachoendelea nchini Uganda kwa umakini na kuangalia maamuzi ya hatua ambazo Marekani zitachukua iwapo sheria hiyo itatiwa saini na kuanza kutumika. Mswada huo uliopitishwa na bunge la Uganda utatekeleza hukumu za kifungo cha hadi miaka 10 jela kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya aina mbalimbali za vitendo vya ushoga nje ya kanuni za watu wa jinsia tofauti. Baadhi ya vitendo vinavyochukuliwa kuwa vinaendana na jumuiya ya LGBTQ vitashtaki na kupewa hukumu ya kifo iwapo utatiwa saini na rais wa Uganda ambaye ana historia ya kukashifu jumuiya ya LGBTQ. Itaifanya nchi hiyo kuwa moja ya nchi zenye sheria kali zaidi duniani kwa watu wa kundi la LGBTQ, kikiwa ni kikundi ambacho kinaungwa mkono na sheria ya Marekani. Watetezi wa haki za binadamu nchini Uganda wamesema sheria hiyo ni tishio la kuharibu uhusiano wa kiuchumi na Marekani pamoja na kukiuka haki za binadamu, na hili linaweza kutosha kumshinikiza rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni kutokutia saini sheria hiyo. Itakumbukwa bunge la Uganda siku ya Jumanne Machi 21 mwaka 2023 limepitisha mswada wa sheria wa kupinga vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja, ambapo kama Rais Museveni atautia saini kuwa sheria, mtu yoyote atakayehusika na vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja au yeyote atakayetambulisha hadharani kama mwanachama wa kundi la LGBTQ anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela. Sheria hiyo inapendekeza hatua mpya kali zichukuliwe kwa watu watakaojihusisha na mahusiano ya aina tofauti nchini Uganda, ambako ushoga ni kitendo kisichokubalika chini ya sheria iliyopendekezwa. Marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka mbalimbali za kisheria nchini Uganda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.